Wanashiriki vipi? Hili la kwanza, wenzetu wasafiri wa maroli wanashiriki vipi? Au tumewapokea moja kwa moja nao ni wenzetu? Hapa nitasikiliza maoni yenu. Hapa sihitaji maswali, hili swala hili halina swali kwa sababu tunatengeneza. Ombe iva.
Hatujadili malori bana, mikoani tuachana nao.
Oya, utulivu hapo. Jamani, mwenye maoni anyoshe kidole, achangie hoja hiyo.
Hapa hatuhitaji maswali, hapo ni maoni, wamo au hawamo, na kama hawamo unatoa sababu.
Haya, hapo.
Hapa ni kikundi cha watu wa Dar es Salaam, au sio bana? Na kama malori lakini wako wanaishi Dar es Salaam, au sio bana? Lakini wa mikoani wako kwa mikoani.
Jina tafadhali.
Mwingine mwenye hoja, mwenye maoni? Mwingine mwenye maoni hapo? Hapo.
Mimi naona hao watu wa mikoani na walioko nje ya nchi wote tuwaunge, kwa sababu tukisema kikundi cha watu wa Dar es Salaam kuna watu hapa wanakaa Kibaha. Kwa mfano tu mdogo wa kwanza hapo dokta anakaa Kibaha. Kibaha sio Dar es Salaam, ile ni pwani. Kwa hiyo watu wa mkoani wote tuwaunge pamoja, tuwe nao pamoja.
Sawa. Haya, mwingine mwenye maoni? Wana wakina mama. Mko nyuma mbona? Haya hapo.
Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Mwanahamisi Kaya.
Utulivu nyuma huko. Ngoja kidogo dada, samahani dada. Tunaomba utulivu eh. Ikikupita mada usije tena ukauliza. Au ukasema si mada iliongelewa ipi. Kaa makini, tega masikio yako. Dada, endelea.
Hili swala la watu wa mikoani kwamba tunaunga vipi katika umoja wetu, moja kwa moja wale pia ni Wanakwashemshi, lakini pia nikisema tuna organize nao vipi katika umoja huu ni kwamba kule Arusha pia ni kuna Wanakwashemshi wengine. Mimi ningeona kwamba wangetengeneza, wangekusanyana kule Wanakwashemshi wa Arusha wakawa wana umoja wa Wanakwashemshi wa Arusha, si kwa kuwatenga Wanakwashemshi wa Moshi hivyo hivyo, lakini panapotokea tatizo kunakuwa na wawe na kiongozi, wanatugeia taarifa na sisi kama watu wote Wanakwashemshi tunakusanyika na taarifa ambayo tunaipata kwa wale watachangia wenyewe wale kule walivyo, na sisi huko kwa kiasi cha kwetu tunaweza tukachangia hata 2,000 kama kuwaunga mkono au kwa kiasi chochote, kuwa nao pamoja katika jambo lao. Lakini tukisema kwamba tuwaunge, tutawaunga, lakini watashiriki vipi katika kikao? Tutakuwa kama tunawabana. Tuwape uhuru watengeneze jamii ya kwao wenyewe, then watutie mrejesho. Tutakuwa tukishirikiana katika matatizo yao kwa kuchangia kwa kiasi kama umoja wa Dar es Salaam, kama tumechangia kiasi fulani kwa ajili ya umoja watu wa Moshi wamepata tatizo lao. Tunachangia watu umoja wa Dar es Salaam, kumetokea tatizo Arusha, tunachangia kiasi chochote kilichopo huko, tunakiwasilisha kama wana umoja wa watu wa Dar es Salaam. Hilo ndio lilikuwa maoni.
Asante dada. Mwingine mwenye maoni upande wa kina mama. Haya, chini. Inuka na wewe. Dada, mimi nimetoa nafasi ya upendeleo pale. Naomba maoni yako. Amka dada. Na kidole kwanza.
Kwa jina naitwa Sakina Simai. Tuko kwenye mada ya watu wa mkoani.
Tuko kwenye muunganiko wa watu mkoani kuungana na umoja wetu wa Dar es Salaam.
Yaani ilani yetu ni kama ya umoja, na maana mwana umoja hai ni yule ambaye anashiriki, au kama uko mbali ni yule ambaye anatoa, si ndio?
Ndio. Endelea, endelea, endelea.
Ehe, sasa kama anatoa atakuwa kwenye umoja.
Sawa sawa, dada hapo ulinyosha kidole, nimekiona kidole chako.
Kwa jina naitwa Shakira Isa. Mimi nilikuwa nasema namuunga mkono dada hapo amesema kwamba kama wao wako mkoani waunde na wao kikundi kama hivi ili waweze kushiriki kule kunapotokea tatizo, kuwe kuna kiongozi ambao anafikisha ujumbe huku na tuwe tunachangia kama kuwaunga mkono, lakini sio kuwa nao, kwa sababu wao watakuwa washiriki kwenye vikao kama sisi tunavyoshiriki hapa.
Safi. Narudisha meza kuu. Mwingine yuko wapi? Basi tumuone au macho yamepungua. Twende mheshimiwa hapo.
Salamu alaikum.
Wali.
Mimi niko nje ya mada yenu leo, maana hapa nimechelewa. Mimi nafikiria kwenye mada.
Watu wanapiga kelele kule.
Sikia tunasikia.
Kamati ya nidhamu inafanya kazi gani huko?
Mimi nakimbilia mada namba 3.
Kiongozi, hebu subiri kwanza.
Yes.
Mada ambayo tunaizungumzia sasa hivi tuko kwenye mengineyo.
Mengineyo yanahusu mada zote.
Sasa kama ni kwenye mengineyo, ina maana haya ni ya nyongeza.
Mengineyo yanahusu mada zote.
Kama mada hizi pale.
Kuanzia 1 hadi 4 hadi 5.
Hizo tulishapita. Hizo tulishapita.
Basi sina jingine.
Una haki ya kuzungumza kama una mengineyo.
Sina jingine.
Asante kwa kushiriki.
KWASHEMSHI.
Nguvu moja.
Jamani, tulienda hatua kwa hatua na kila iliyokuja mezani tumewaletea.